CCM oye! Lakini mwenyekiti, nitoe ufafanuzi. Kuna mtu amekuja hapa anasema kuna barua imeandikwa na makao makuu, wale wote walioomba udiwani warudishwe wapigiwe kura. Haiko hivyo. Imetamka wale wote walioteuliwa na kamati ya siasa ya mkoa na hawakurejeshwa warejeshwe wapigiwe nini? Sasa kama wewe unajua uliteuliwa na kamati ya siasa, njoo nikurudishe. Kama hujui, baki huko huko. Na mimi sijui, mimi nasubiri wakiniambia mrejeshe fulani, namrejesha. Kwa sasa kwa Mtambani nimeletewa wagombea watatu, ndio hawa hapa. Lakini saa yote muda wote ikitokea kuna mabadiliko yote tamjulisha katibu kata. Tumeelewana wajumbe? Tarehe 4 ni siku ya kupiga kura. Tunapiga kura mbili. Kuna wenzetu ambao hawatapiga kura mbili, wanapiga kura moja. Nao ni wale wajumbe watano wa mkutano mkuu wa kata wanaotoka kwenye tawi, wanapiga kura ya udiwani tu, hawapigi kura ya mbunge. Tumeelewana? Kwa hiyo kama uko miongoni mwa wale watano, usilete nongwa, usisonge songe, piga moja, ondoka, tuachie kazi yetu ya ubunge. Nimeeleweka? Wengine wale wa halmashauri kuu ya kata, wale watano, watatu wameingia kwenye kamati ya siasa ya kata, wanapiga. Wawili ambao hawakuingia kwenye kamati ya siasa ya kata hawapigi. Nimeeleweka? Sisi wengine wote tuliyebakia tunapiga kura mbili mbili. Unapewa karatasi mbili, unaenda kwa diwani, unachukua ya ubunge, unachukua, unaweka, biashara imeisha. Swala la kusubiri ni la kwako. Na mwenyekiti wa kata, katibu kata, tunakaa kwenye kituo mpaka saa 4. Wale ambao tayari wamehudhuria, mwenyekiti wa kata anafungua mkutano. Akifungua mkutano, tunaanza utaratibu wa upigaji wa kura. Naeleweka vizuri? Tukianza utaratibu, maana yake tunapiga mpaka saa 10. Sasa ukipiga haitakiwi ubaki pale, inatakiwa usogee mita 100. Kama umebaki unabaki, usije ukatusonga songa. Na siku hiyo nitakuwa na jeshi la polisi. Kwa hiyo ukileta nongwa nongwa, unazuia zuia watu njiani, chagua fulani, chagua fulani. Nikiambiwa tu katibu kata, ukinipa taarifa namwambia askari kamata. Sasa kama ni wewe macho na kamata, saa hizo hakuna cha mwenyekiti wa kata. Mpaka tumalize uchaguzi tunajua hivi wewe ni mwenyekiti. Na kama mwenyekiti, kwa nini ulikuwa unawaambia watu wasipige kura au wamchague fulani? Kila mtu aachwe, anajua anachoenda kufanya, hakuna kipofu. Umeeleweka wajumbe? Wenye vitu wa vitongoji, hamko kwa bahati mbaya. Hii sasa ninyi ndio nataka muhakikishe kwamba CCM inashika dola. Maana yake nini? Mweke ulinzi wa kutosha kwenye maeneo yenu. Asitokee mtu anamzuia mtu kwenda kupiga kura, asitokee mtu anambuguzi mtu kwenda kupiga kura. Na akitoa, mwenyekiti wangu wa kitongoji nipe taarifa, anakamatwa hapa hapo. Hakuna cha kusema mimi mwana CCM. Tunakukamata, tutajadili baada ya kupiga kura, ndio tutajadiliana. Hivi ulikuwa na nia ovu au ulikuwa na nia njema? Sasa wewe nenda kalale ndani, alafu ndio tuje tugundue kwamba ulikuwa na nia njema. Tunakuachia tu na tunakwambia samahani, lakini si umelala ndani. Kwani usije ukapiga kura kama unataka kusubiri matokeo ukakaa pale saa 10 na katibu kata? Hakuna kwenda chumbani wala sebuleni. Saa 10 ikifika weka box hapa. Haya, mwambie Godi chukua. Mama unaitwa nani? Mwambie Mary Stella chukua. Mwambie Gospel chukua. Si kila mtu anambia hesabu ya kwako. Amepata 5 anakulaumu, mwambie pita njia, nenda kalime, nenda kwa mke wako, nenda kwa mume wako. Si kwani wewe ndio umempa? Lakini ukienda chumbani anaanza kusema, ah, yule katibu waliongea, ndio maana kura zangu zimepungua. Hatutaki ya habari. Kama imepungua, yaani kwenye kulima, nyie wakulima, haiwezekani ukalima mahindi haujapalilia, haujaweka mbolea, alafu nataka gunia 100 kwenye eka, haupati. Kwa hiyo kama hujapalilia kura, nenda kalale nyumbani. Sisi.